ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, tutazungumzia jambo moja ambalo linalochukua kichwa cha habari kinachosema huququ zauji, haki za mume, ambalo ni jambo muhimu sana wanaume kulifahamu, kadhalika wanawake na wao kulifahamu jambo hilo, sababu ni jambo ambalo lilikuwa muhimu sana. Haki za mume ambazo mwanamke anatekana zifahamu, na ni jambo ambalo katika jamii zetu wengi katika wanawake wa Kiislamu limekosekana jambo hilo, kwa sababu ni jambo wengi wa watu wako mbali nalo jambo hilo. Na lau kwamba watu wangelifahamu jambo hili katika ule uhalisia wake na vile ambavyo inavyotekana kulifahamu wanawake wa Kiislamu, basi jamii ingelitengenekea na ikawa katika mazingira ambayo yalikuwa ni mazuri sana. Allah subhanahu wa ta'ala yeye jambo hili amelizungumza katika Qur'ani, kadhalika mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam vile vile jambo hili amelizungumza na kuonyesha kwamba ni jambo ambalo lilokuwa lina alaka iliyokuwa kubwa sana kwa waja, kwa yale ambayo yanafungamana baina yao na baina yao na baina ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanamke atakapokuwa ni mwenye kutekeleza haki za mume wake, basi anaweka alaka nzuri, mahusiano mazuri baina yake yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ni amri ambayo inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomtaka mwanamke wa Kiislamu, kwa maana Allah aliyomtaka mwanamke wa Kiislamu aitekeleze. Kadhalika vile vile jambo hilo linafunga alaka iliyokuwa nzuri au linaweka alaka iliyokuwa nzuri baina yao, kwa maana alaqata baadhihim bi ba'd, inaweka alaka ambayo iliyokuwa nzuri baina yao kwa wengine. Wa min dhalika alalaqa, na miongoni mwa alaka hizo baina zawjaini, baina ya mtu na mke wake, kwa maana mke na mume. Itakapokuwa mwanamke wa Kiislamu ni mwenye kutekeleza zile haki za mume wake, basi kutapatikana alaka iliyokuwa nzuri na mahusiano yaliyokuwa mazuri. Wama yajibu likulli wahidin minhuma, na yale ambayo yaliokuwa ni wajibu kwa kila mmoja wao. Kwa maana mke akiwa ni mwenye kutekeleza haki za mume wake, basi atakuwa anaingia katika jambo la kutekeleza yale ambayo yalikuwa ni wajibu juu yake. Kadhalika mume atakapokuwa ni mwenye kutekelezewa yale ambayo yalikuwa ni wajibu kutekelezewa, basi na yeye itakuwa ni wepesi zaidi kutekeleza yale ambayo yalikuwa ni wajibu juu yake. Wama alaihi, na yale ambayo yalikuwa juu yake. Fawarada fi alquran, kwa hiyo ikaja katika Qur'ani wa sunna, ikaja katika Qur'ani na sunna, bayanul ahkami, ukaja ubainifu wa hukumu.
Al-amma, ambazo zilikuwa zimejumuisha lizaujaini, kwa jumuisha mke na mume. Ukaja ubainifu ambao ukaelezea hukumu za kiujumla ambazo hukumu hizo zinawakusanya mke na mume. Wa kathiru min at-tafasil matruka lil'urfi bisharti alla yukhalifa shar'an, na mengi katika zile pambanuzi ambazo zilikuwa zimeachwa kwa ajili ya urfu kwa sharti ambayo ilikuwa imewekwa kwamba isije kenda kinyume na sheria. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waashiruhunna bilma'ruf, akawataka wanaume wachanganyike na wake zao na hao wanawake wachanganyike nao kwa wema, kwa maana waishi nao katika jambo ambalo lilikuwa la wema. Wa fi khutbatina hadhihi, na katika mazungumzo yetu haya, natanawalu huquqa zawji ala imraatihi, katika mazungumzo yetu haya ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala yatakuwa yanazungumzia na yatabeba habari na ujumbe ambao unasema huququ azauji ala imraatihi, haki za mume juu ya mke wake, kwa maana haki ambazo mume anastahiki afanyiwe na mume na mke wake. Walinabda bilkalami awalan an manzilati wa makanati zauji, na tuanze maneno ya kuzungumza mwanzoni kabisa an manzilati, kutokana na ile nafasi na daraja na ile nafasi ambayo mume alikuwa amepewa inda zauja, mbele ya mke wake, fil Islam, katika Uislamu. Idhil haqu zauj, kwa kuwa haki ya mume ala zaujatihi, juu ya mke wake, adhimun, ni haki ambayo ilikuwa kubwa sana. Na miongoni mwa dalili ambazo zinajulisha hayo ni ile hadithi ambayo alisimulia Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema saaltu Rasulallah, mimi nilimuuliza mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ayu nnasi a'dhamu haqqan ala almar'a, ni mtu gani ambaye alikuwa ana haki kubwa sana kwa mwanamke? Kwa maana mwanamke mtu huyo kwake yeye awe ni mtukufu sana, awe ni mwenye haki zaidi ni yupi, ili huyu mwanamke amtendee zaidi mtu huyo haki. Ayunasi, ni mtu gani adhamu haqqan, ambaye ana haki zaidi ya kutekelezewa, ala almar'ati, juu ya mwanamke. Manake juu ya mwanamke ni mtu gani ambaye mwanamke anamlazimu mwanamke huyo kumtendea haki huyo mtu ambaye utakemtaja kwamba mwanamke awajibike kumtendea haki mtu huyo katika kiwango ambacho kilichokuwa kikubwa zaidi. Qala, Mtume akasema, zaujuha, ni mume wake. Kwa maana mwanamke, mtu ambaye inamwajibikia sheria mwanamke huyo amtendee haki ambayo ilikuwa kubwa zaidi, hakuna isipokuwa ni mume wake. Hadithi amesimulia alimamu Hakim wa Ahmad wa sahahahu na kasaisha. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akasema, lau kuntu amiran ahadan, laiti kwamba mimi ingelikuwa na amri ya kumwamrisha mtu yoyote yule, an yasjuda lighairi llahi, kumsujudia mtu mwingine asiyekuwa Allah, kwa maana kumsujudia kiumbe au kumsujudia yule ambaye asiyekuwa Allah, la amartu almar'ata, ningelimwamrisha mwanamke an tasjuda li zawjiha, kumsujudia mume wake, kutokana na ile hadhi na kutokana na cheo na manzila ambayo alikuwa amepewa. Lakini wanawake wengi wa Kiislamu si wenye kuyafahamu haya. Walladhi nafsi Muhammad, na naapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad biyadihi, iko mikononi mwake, la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha, mwanamke hatoweza kutekeleza haki ya Mola wake, hata tuaddia haqqa zawjiha kullihi, mpaka pale ambapo mwanamke huyo atakapotekeleza haki za mume wake kullahu zote. Kwa maana akahakikisha mwanamke huyo anatekeleza haki za mume wake zote, ndipo atakapoweza kutekeleza haki za Mola wake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haki zake kwa mwanamke wa Kiislamu amezifungamanisha na mume wake. Kwa hiyo kule mwanamke kutekeleza haki za mume wake ndiyo kutekeleza haki za Mola wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha, Hatoweza kutekeleza mwanamke haki ya Mola wake hata tuaddia haqa zawjiha kullahu, mpaka pale ambapo atakapokuwa mwanamke huyo ni mwenye kutekeleza haki za mume wake zote. Hadithi amesimulia al-Imam Ahmad wa sahahu al-Albani, na akaisahihisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau ta'lamu al-mar'a, lau kwamba mwanamke angelijua haqa zauji, haki ya mume wake, lam taqud, asingelikaa ma hadhara ghadauhu wa ashauhu, pale anapohudhuria mwanamume huyo, yani pale anapohudhuria ghadaahu wa ashauhu, yani anapohudhuria wakati wake wa jioni na wakati wake wa mchana. Hiyo ni tafsiri moja, lakini wako ambao waliosema lam taqud, huyo mwanamke asingelikaa ma hadhara ghadauhu wa ashauhu, pale kinapohudhuria chakula chake cha mchana huyo mwanamme, wa ashauhu, na kile chakula chake cha jioni, kwa maana chakula chake cha jioni, hata yufarigha minhu, mpaka pale ambapo yule mwanamme atakapomaliza kula chakula hicho. Na hiyo ndio tafsiri ambayo ilikuwa iko sahihi zaidi, kwa maana mwanamke lau kwamba ingelijua kiukweli kabisa, kiudhati kabisa haki ya mume wake, basi asingelikaa mbali na yule mume wake wakati kinapohudhuria chakula chake cha mchana huyo mume wake, na pale kinapohudhuria ashau, kinapohudhuria chakula chake cha jioni, hata yufarigha minhu, mpaka pale mwanamume anapomaliza, au hata yafragha minhu, mpaka pale mwanamume anapomaliza kumaliza hicho chakula chake, ndiyo yeye mwanamke huyo angelikaa kitako, maanake ingemsimamia mume wake akamwonyesha nidhamu ya hali ya juu na akanyenyekea pale ili kumbembeleza ale kile chakula mpaka pale ambapo mwanamume anamaliza kule kile chakula, ndiyo yule mwanamke anaondoka na anakwenda kukaa sehemu nyingine. Na haya yanapatikana katika viongozi, unakuta kwamba wale ambao waliokuwa wao wameambiwa wasimamie pale wanasimamia mpaka kiongozi anamaliza kula, kisha ndio wao wanachukua sahani zile wanaondosha, wanapeleka sehemu nyingine. Hii anamaanisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anamaanisha kwamba mwanamke anatakikana awe ni mnyenyekevu wa hali ya juu kwa mume wake, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amempa huyo mume wake. Hadithi hiyo amesimulia au ameisahihisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani katika Sahihi al-Jami. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, amesema al-Alama Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, walaysa 'ala al-mar'ati, hakuna juu ya mwanamke baada haki llahi wa rasulihi, baada ya haki ya Allah na mtume wake, aujaba min haqi zauji, ambayo ilikuwa wajibu mno na ilikuwa kwamba inamlazimu mno kuliko haki ya mume wake huyo mwanamke wa Kiislamu. Mama yake anakuwa haki yake ni ndogo kuliko haki ya mume wake. Baba yake mwanamke haki yake inakuwa ni ndogo kuliko haki ya mume wake. Wa innama adhama haqqa zawji ala zawjatihi, na kwa hakika Allah ameitukuza haki ya mume juu ya mke wake, lima lahu alaiha min fadlin, kwa yale ambayo alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa huyo mwanamme katika zile fadhila. Wa bima aujaba Allahu alayhi, na kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amemwajibishia huyo mwanamme, min wajibati, katika yale mambo ya wajib, tijaha zaujatihi, katika ule upande wa mke wake, min sukna, katika makazi, kwamba Allah amemwajibishia mwanamme pale ambapo atakapolala huyo mwanamme, basi ndipo mke wake amlaze hapo hapo. Ikiwa huyu mwanamme anakaa mwituni, na mke wake amweke huko huko mwituni anapokaa yeye. Ikiwa anakaa katika banda, basi na mke wake amweke katika hilo banda anokaa yeye. Wanafakatin, na vile vile kulisha, kwamba Allah amemwajibishia mwanamme yeye ndiyo amlishe mke wake, ende mbio, ahangaike, ende huku na kule, lakini hakikishe kwamba huyu mwanamke ndiyo ambaye anatakana yeye amlishe. Wa qawamati alaiha, na kumsimamia huyo mwanamke katika mambo yake yote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka dhamana hiyo, kwa hiyo amempa hadhi hiyo na amempa jukumu hilo. Kwa hiyo huyu mwanamke anatakana afanye heshima ya hali ya juu na aweke nidhamu ya hali ya juu Kumheshimu mume wake, kumwekea nidhamu mume wake na kumtunza mume wake katika hali ambayo ilikuwa ya juu kabisa. Kwa sababu leo mwanamume anatoka anakwenda kuhangaika, anakwenda huku na kule, anarudi amechoka, amerudi ametaabika, amepata shida nyingi sana kwa ajili ya kumtafutia matumizi yake huyu mwanamke. Lakini leo mwanamke anakuja, mume wake amerudi kazini, amerudi katika pirika, anakuja kumnyea mbovu au anakuja kusema maneno ambayo yalikuwa ni mabaya au anafanya vitendo ambavyo vilikuwa vibaya kwa ajili ya mume wake. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa hajaufahamu Uislamu na hajaifahamu haki ya mume wake. Lakini yule ambaye mwenye kuifahamu haki ya mume wake na akajua majukumu mazito ambayo alikuwa amepewa mume wake kwa ajili ya kushughulikiwa yeye mwanamke, basi angeweka nidhamu ya hali ya juu na akaweka heshima ya hali ya juu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza hayo pale aliposema katika Qur'ani katika Suratu Nisa aya nambari 34, Allah amesema arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ni wasimamizi kwa wanawake, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amewafadhilisha hao wanaume kwa juu ya wengine, wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa yale ambayo wao waliokuwa wanatoa katika mali zao. Fakama aujabahu Allahu alaiha, maulama wanasema kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa amewajibisha juu yake huyo mwanamke tijaha zaujiha, upande wa mume wake, innama huwa min babil wafa, kwa hakika hilo ni katika mlango, linaingia katika mlango wa kutekeleza, wa raddul jamil, na vile vile linaingia katika mlango wa kujibu, yani ule yale majibu ambayo ya kujibu katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yashkuru llaha man la yashkuru nnasa, hamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye alikuwa ashukuru watu. Nini maana yake? Kwamba Allah kama ambavyo alivyokuwa amewajibisha, anasema fama aujabahu Allahu alaiha tijaha zawjiha, yale ambayo Allah alikuwa amewajibisha kwa mwanamke kuhusiana na upande wa mume wake, amewajibisha hayo ni katika upande wa kutekeleza na kulipa kilipo cha yale ambayo anofanyiwa mwanamke huyo na kujibu yale ambayo alikuwa mazuri mume wake anomfanyia. Ndiyo Allah akamwajibishia huyu mwanamke amtekelezee haki mume wake, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la yashkuru llaha man la yashkuru nnasa, hatoweza kumshukuru Allah yule ambaye alikuwa yeye hawashukuru watu. Maana yake kwamba kuna mambo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafungamanisha pamoja na watu. Kwa hiyo ili wewe uisabike kwamba ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi lazima uonyeshe asante yako na shukurani yako kwa wale viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hiyo rawahu Ahmad wa Abu Daud wa sahahu al-Albani. Hadithi amesimulia al-Imamu Ahmad, kadhalika al-Imamu Abu Daud, na amesahihisha hadithi hiyo al-Imamu al-Albani. Wa ta'dhimu haqqi zawji 'alayha la yani hadhma manzilatiha, na anasema kwamba kutukuzwa ile haki ya mume juu ya huyo mwanamke hakuna maana wala haimaanishi kwamba hadhma manzilatiha ni kuteremshwa na kuporomoshwa ile daraja yake mwanamke. La, hakuna maana hiyo. Wala bakhsiha shay'an min huquqiha, wala kupunguzwa na kufanywa mapungufu chochote katika haki zake mwanamke, hakuna maana hiyo. Wa qadriha, na vile vile labda kuvunjiwa heshima yake mwanamke, hakuna maana hiyo. Wala yalzam minhu ihtiqaruha wa idhlaluha, wala haipelekei jambo hilo kwamba kudharauliwa huyo mwanamke na kutiwa katika udhalilifu, hakuna maana hiyo kabisa, kama ambavyo wanavyodhania baadhi ya wanawake kwamba wao wakiambiwa haki ya mume wako ni kubwa sana, baadhi yao wakiambiwa kwamba haki ya mume wako ni kubwa sana, jitahidi umwenzi mume wako, jitahidi umtukuze mume wako, jitahidi uwe ni mnyenyekevu kwa mume wako, basi yeye mwanamke huyo anasema kwamba mimi ninadhalilishwa, mimi nafanyiwa mapungufu, mimi na sina heshima, kwani na mimi ya kutukuzwa, mimi kwani sina vile vile haki na mimi ya kunitukuza na yeye kunyenyekea kwangu mimi.
Wanawake huwa wanazungumza baadhi yao katika maelezo kama hayo, lakini ukimwona mwanamke anazungumza hali kama hizo, basi fahamu kwamba huyo mwanamke hajajua heshima, hajajua nidhamu, hajajua hadhi ambayo aliopewa mume wake juu yake. Anasema wa mimma aujabahu Allahu ala zawjati li zawjiha, na miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ameyawajibisha juu ya mwanamke mke kwa ajili ya kumfanyia mume wake, umurun, ni mambo mengi, yani yale ambayo miongoni mwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amewajibisha juu ya mwanamke kuyatekeleza, lizaujiha, kwa ajili ya mume wake, umuran minha, ni mambo mengi, miongoni mwa hayo ni haya yafuatayo. Jambo la mwanzo, haqul jimai, haki ya jimaa. Na kwa nini likatangulizwa mwanzo hili? Kwa sababu ndiyo jambo kubwa ambalo mtu linampelekea aoe. Mwanamme kwao alikuwa yeye amelelewa, anakula, anavaa, analala, haya alikuwa anapatikana, lakini sasa umri ushasogea, kuna jambo ambalo yeye maungo yake linahitajia jambo hilo, nalo ni jambo la jimai. Kwa hiyo lazima apate mwanamke ambaye atakayemridhia na watakaoridhiana ili lipatikane jambo hilo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lilokuwa kubwa kabisa, lilokuwa limepelekea watu wafungamane pamoja au waoane, wawe kitu kimoja baina mwanamke na mwanamume. Haqul jimai, haki ya jimai. Qala an-nabiyu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, mwanamme atakapomwita mke wake katika tandiko lake kwa ajili ya kufanyika tendo la jimai, faabat, mwanamke huyo akakataa, antajia, kuja katika tandiko hilo, laanatha almalaikatu, malaika huwa wanamlani mwanamke huyo, hata tusbiha, mpaka atakapopambazuka asubuhi. Pale atakapoitwa mwanamke na mume wake kwamba njoo kidogo, nina shida na wewe, mwanamke akakataa kuitika ule wito wa mume wake, basi analaaniwa na malaika mpaka pale ambapo asubuhi itakapopambazuka. Hadithi amesimulia al-Imamu al-Bukhari wal Imamu Muslim. Fa idha lam tumkinu al-mar'a au fa idha lam tumakkinu al-mar'a zawjaha minha, itakapokuwa kwamba mwanamke, fa idha lam tumakkinu al-mar'atu zawjaha, itakapokuwa kwamba mwanamke hajammakinisha, hajampa uwezo mume wake, alaiha, juu yake, manake kwamba mwanamke huyo hajampa uwezo na hajammakinisha mume wake, minha, kutoka na yeye, min ghairi udhurin shar'i, pasi na udhuru wa kisheria, manake hajamruhusu kwamba mwili wangu huu ni haki kwako wewe mume wangu, yani pasi na udhuru wa kisheria, akawa kwamba amejizuilia na pasi na udhuru wa kisheria. Fabata zawjuha, mume wake akalala akakesha, ghadiban alaiha, hali ya kuwa ameghadhibika, kughadhibika na yeye huyo mwanamke. Laanatha almalaikatu, malaika huwa wanamlani, liannaha, kwa sababu kanat maamura, amekuwa huyo mwanamke kwa jambo hilo ameamrishwa bitaati zawjiha, kumtii mume wake, fi ghairi maasiyati, katika jambo ambalo lilokuwa sio la maasia. Na sio kwamba analaaniwa na malaika tu basi, bali vile vile analaaniwa mpaka na wale wanawake ambao wanaitwa mahurul ain, ambao wapo katika pepo, wanawaambia la tuudhihi la'anatka Allah. Katika baadhi ya riwaya imekuja la tuudhihi qatalakillah, usimuudhi wewe, qatalakillah, Allah kulaani wewe. Kwa maana kuna maneno ambao wale mahurulaini wanazungumza, usimuudhi huyo, Allah kulani huyo, ni mume wetu sisi, inakaribia hivi muda tu, yani wewe utengane naye aje kwetu sisi. Kwa hiyo ikiwa wewe unamuudhi huyu ni wetu sisi, pana muda mdogo tu ambao aondoke hapo duniani atengane na wewe aje kwetu sisi. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu ajue anapokataa kutekeleza haki ya mume wake ya tendo la jimai, analaaniwa na malaika na analaaniwa vile vile na mahurlain na analaaniwa na kila kiumbe ambacho kilichokuwa cha kheri. Fala yahillu lilmar'ati, kwa hiyo si halali kwa mwanamke wa Kiislamu antahula baina zawji wa baina raghbatihi, si halali kwa mwanamke wa Kiislamu kuweka kizuizi baina mume wake na baina ya matakwa yake yule mume wake, fi tahsini farji, katika kuhifadhi utupu wake. Akasema mimi utupu wangu bana sitaki kwamba utumike hivi. Fil mubahi, katika jambo ambalo kwa la halali, yani huyu mwanamke Yani kuutoa utupu wake huo kwa ajili ya mume wake. Wa ifafi nafsihi, na katika kuhifadhi ile nafsi ya mume wake. Maanake nini? Maana yake si halali kwa mwanamke kuweka kizuizi baina ya mume wake na yale matakwa yake. Mume akitaka kumtaka mke wake, basi mke anatekana ajitahidi atekeleze, kwa sababu jambo hilo anasema fi tahsini farji, linaingia katika jambo la kuhifadhi utupu wake huyo mwanamume, fil mubah, katika jambo ambalo akautumia katika jambo la halali, wa ifai nafsihi, na kuizuia nafsi yake. Farubama aghrahu shaitan fil wuqu'i fil muharram, basi huenda Allah shetani akamchezea huyo mwanamume na akampotosha na akampambia katika jambo la kuingia katika mambo ya haramu. Fakanat sharikatun lahu fil wizri, kwa hiyo mwanamke anakuwa ameshirikiana na huyo mwanamme katika jambo la madhambi. Ikiwa mwanamme ameitwa, yani mwanamke ameitwa na mume wake katika tendo la ndoa, ikisha ikawa huyo mwanamke asiitike, ikapita kishawishi, mwanamme akaenda kuzini, basi anakuwa ameshirikiana katika kupata yale madhambi. Fastahaqqat alwa'id, kwa hiyo mwanamke anastahiki apate waid ashadid, adhabu ambayo ilikuwa kali, fi imtinaiha min firashi zawjiha, kwa kule kujizuilia kwake kutokana na tandiko la mume wake. Maana kutokana na kujizuilia na lile jambo ambalo Uislamu ulikuwa umemwelekeza. Walhaidhu, na hedhi, laisa biudhuri fil imtinai, na hedhi hii hedhi ambayo mwanamke alikuwa nayo sio sababu ambayo inampelekea ajizuilie kwamba asimtekelezee haki mume wake. Mfahamu vizuri hapo. Walhaidhu, na hedhi, mwanamke akasema mimi niko katika hedhi bana, sitaki kuguswa, sitaki kadha, sitaki hivi. Hedhi sio udhuru wa kisheria ambao unampelekea mwanamke ajizuilie asimtekelezee haki yake mume wake. Lianna lahu haqqan, kwa sababu huyo mwanamume ana haki fil istimta'i biha, katika kustareheka naye huyo mwanamke, bima kwa kile ambacho ada alwat'i fil farji, kisichokuwa kwamba kumwingilia katika ile sehemu ambayo inatoka damu ya hedhi, lakini mwili wote kwamba anarusika kustareheka naye, kwani yeye ni katika sehemu ile tu inatoka damu ya hedhi? La, yeye sio katika sehemu ile tu inatoka damu ya hedhi, bali mwili wake ule una sehemu nyingi sana ya mwanamume kustareheka naye. Sasa wanawake wengi hawalijui hili, na wanaume vile vile na wao vile vile hawalijui hili. Kwa hiyo utamkuta mtu anaingia katika mambo ya haramu kwa sababu mwanamke wangu bana yuko katika siku zake, sipati mimi kustareheka naye. La, ziko sehemu nyingi za kustareheka na mke wako. Kuna kifua chake, kuna sehemu za chini kabla ya kufika katika ile sehemu ambayo yahusika, na sehemu nyinginezo ambazo kwamba ni sheria wewe unaruhusika kustareheka na mke wako, lakini usikusudie ile sehemu ambayo inatoka damu ya hedhi. Na unaweza ukastareheka na matamanio yakawa ni yenye kutulizana. Fa'an Anas, kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu, anna alyahuda, kwa hakika Mayahudi, anasema Anas, kwa hakika Mayahudi kanu, walikuwa wao, idha hadhatil mar'atu, mwanamke anapoingia katika hedhi, fihi, miongoni mwao, lam yuakiluha, wanakuwa hawali pamoja naye, walam yujami'uhunna, wala anakuwa hachanganyiki nao, fil buyuti, katika majumba. Manake humtenga huko, humwekea kibanda huko, yani wanamuhesabu kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa ni mchafu sana. Fasala ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam, masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam wakauliza kumuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasala ashabu nabii nabia au fasala ashabu nabii rasula, masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam. Faanzala Allahu ta'ala, Allah akateremsha aya, wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza wewe kuhusiana na mahidh, wanakuuliza kuhusiana na hedhi, kuhusiana ile mwanamke anapokuwa katika kipindi chake cha hedhi. Qul, Muhammad akaambiwa sema, huwa adha, huo ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidh, jitengeni na wanawake katika ile sehemu ambayo inatoka hedhi. Faqala Rasulullah, baada ya kuteremka aya hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, isna'u kulla shay illa nikah, fanyeni kila kitu isipokuwa lile tendo lenyewe la ndoa, yaani lile tendo la jimai, msije mkalifanya hilo tu, lakini kila kitu.
Yani ile mulaaba na vitu vyote ambavyo vitangulizi vya lile tendo la ndoa, basi wewe vifanye hivyo, umeruhusika hivyo, na mwanamke naye ajitutumue, amuonyeshe mume wake na amtulize mume wake yale matamanio ambayo mume wake ambaye alikuwa yuko nayo. Ila isipokuwa kuna sehemu mwanamke anawezekana akaingia katika ada yake na akawa anaumwa, wanatofautiana wanawake. Inawezekana mwanamke akaingia katika ada yake akaumwa na tumbo ajabu, hajiwezi, mkono uliokupeleka hivi umeenda chini, na maanake asijifanye mwanamke akasema huyu hana siku za hedhi wala siku za kawaida, bora mimi nijifanye kwamba naumwa sana. Sasa mwanamke akijifanya vile vile anaingia makosani, lakini kwamba itokezee kweli mwanamke anaumwa kiukweli kiudhati kabisa, basi mwanamume unatakana ustahimili katika kumstahimilia katika hali kama hiyo. Rawahu Muslim, hadithi amesimulia Imam Muslim. Asema wali'adhami al-amri, na kwa ukubwa wa jambo, aujaba shari'u alaiha, sheria imemwajibishia huyo mwanamke antamtania an kulli ma yakunu sababan fi adami tamakkuni zawji minha, kwamba anasema na kwa ukubwa wa jambo sheria, anasema aujaba shari'u alaiha, sheria imemwajibisha antamtania an kulli ma yakunu sababan, ajizuilie mwanamke kutokana kila kile ambacho kitakuwa ni sababu fi adami tamakkuni zauji minha, kutokana kwamba na jambo hilo litapelekea kwamba mwanamme au mume wake asimakinike, asiweze kumtumia huyo nani, kumtumia mke wake. Kila sababu ambayo itakopelekea kwamba mwanamme asiweze kustareheka na mke wake, ikiwa sababu hiyo ipo, mwanamke anatakana ajizuilie. Labda amekuja mashoga zake wanazungumza na yeye na mume wake amemwita, basi awaambie shoga zangu nye, sasa hivi wakati huu si wakati ambao kuzungumza na nyinyi, aiondoshe ile sababu ile. Au kuna jambo jingine ambalo lote lile ambalo litakalopelekea mume atakuwa hana nafasi, basi sababu hiyo inatakana aiondoshe ili mume awe nafasi na yeye. Walau kana, hata kama itakuwa min nawafili na ibadati, katika ibada ambazo zilikuwa ni za sunna ambazo mwanamke huyu anataka kuzitekeleza, lakini kuna haki ambayo ya mume wake, basi ibada hizo za sunna inatakana ziache kwa ajili ya kutekeleza haki ya mume wake. Bikhilafi alwajib, kinyume na jambo ambalo kwa la wajibu. Ikiwa ni ibada za sunna tu, basi mwanamke anatakana ziache ibada hizo kwa ajili ya kutekeleza ile haki ya mume, lakini ibada hiyo isiyo ya wajibu. Kaishtighaliha bisalati alfardh, kama vile katika jambo la wajibu kujishughulisha kwake mwanamke na swala faradhi, wasiyami alwajib, na funga ya wajib. Hapo mwanamke anatakana atekeleze mambo hayo ya wajibu, lakini kinyume cha hivyo, kama ya funga za sunna tu, mwanamke anatakana kwamba aache funga hiyo ya sunna au swala hiyo ya sunna kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mume wake. Liqaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu lilmar'ati, si halali kwa mwanamke antasuma, kufunga funga ya sunna, wa zawjuha shahidun, na mume wake yupo pale, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake huyo mume wake. Amtake idhini kwamba mimi kesho na Jumatatu au kesho Alhamisi mume wangu nataka kufunga, je nifunge? Akamwambia funga. Basi yule mke atafunga, na hapo kwamba yumo ndani afunga, mwanamume akaenda na safari zake akarudi labda saa 9, saa 11, akamwambia bana, mimi nimekuta huko nimekutana kitu cha kiajabu kweli kweli, kwa hiyo fungua. Usije ukasema wewe mwanamke abu unabughudha kweli kweli, jana si jana mimi nimekutaka ruhusa wewe umeruhusu mwenyewe, leo naambia kwamba tena ishafika muda huu. Ama kweli wanaume saa hamwambiliki, hamsemezeki, yani mnafanya mambo ambayo hataingia akilini. La, usiseme hivyo, bali wewe mwanamke wa Kiislamu unatakana ufungue na utekeleze haki ya mume wako, na zile sababu zako za kufunga ziko pale pale, kwa sababu wewe umetekeleza jambo ambalo lilikuwa ni wajibu zaidi na zaidi jambo hilo. Maelezo zaidi yatafuata baada ya adhana isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anasema la yahillu lilmar'ati, si halali kwa mwanamke wa Kiislamu antasuma, kufunga funga ya sunna, wa zawjuha shahidun, na hali ya kuwa mume wake amehudhuria, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Manake mume wake yuko pale anamuona na yuko naye na anamtamani, isipokuwa kwa idhini yake atakaporuhusiwa mume huyo, mwanamke huyo afunge na mume wake, basi hapo ndipo atafunga funga hiyo ya sunna. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Bukhari wa Muslim.
Fanuhiyat, kwa hiyo mwanamke amekatazwa antasuma tatawuan, kufunga funga ya sunna, lianna lizauji haqu, kwa sababu mume ana haki alistimtau biha, ya kustareheka na huyo mke wake, fi kulli waktin, katika kila wakati. Wa haquhu wajibun ala alfauri, haki yake ni wajibu huyo mwanamme kutekelezwa tena kwa haraka. Fala tafutuhu bitatawwu, isimpite hiyo haki kutekelezwa kwa jambo ambalo lilokuwa la sunna, kwa maana jambo ambalo lilokuwa la sunna halitopata nafasi mbele ya haki ya mume, bali haki ya mume ndiyo itatangulizwa, mwanamke ataitanguliza. Wa min huquqihi alaiha, na miongoni mwa haki zake huyo mwanamme ambazo mwanamke anatakikana azitekeleze haki hizo kumtekelezea mume wake, adamu khurujiha min albaiti illa biidhnihi, kukosekana kwa mwanamke kutoka ndani ya nyumba isipokuwa kwa idhini yake huyo mume wake. Yaqulu rabbuna azza wa jalla, anasema Allah mola wetu, waqarna fi buyutikunna, na tulizaneni enyi wanawake katika majumba yenu. Kuonyesha mwanamke anatakikana atulizane katika majumba yake, katika nyumba yake, asitoke isipokuwa kwa idhini ya mume wake. Na akimtaka idhini mume wake, akimwambia anatoka kidogo na kwenda hapo, akimwambia baki usitoke, basi mwanamke anatakikana atekeleze jambo hilo. Fal aslu, basi asili, baqa'ul mar'ati fi baitiha, asili ni kubakia mwanamke ndani ya nyumba yake. Wa khurujiha khilafu al-asli, na kutoka kwake mwanamke ni kinyume na asili. Fahuwa, anasema fahuwa khuruju lilhaja, nako kutoka huko kunahesabika ni kutoka kwa haja maalumu. Mwanamke anatakana abakie ndani ya nyumba, akitoka ina maana kutoka huko ni kwa haja maalumu ambayo ilikuwa imempelekea mwanamke huyo mpaka atoke ndani ya nyumba yake. Walaysa maana hadha al-amru mulazamatu nisai albuyut, hakuna maana katika maana hii kwamba wanawake kulazimiana na majumba, fala yakhrujuna minha itlaqan, kwamba wasitoke katika majumba moja kwa moja, ikawa kwamba mwanamke amezuilika ndani ya nyumba, la, bali kwamba akitoka ajue kwamba anatoka kwa haja, na uko kutoka kwake atoke kwa idhini ya mume wake. Wa an takuna almar'atu habisa baitiha, kuwa mwanamke kwamba amezuilika ndani ya nyumba. Faala zawji, basi juu ya mume, idha staadhanathu, pale mwanamke atakapotaka, idha staadhanathu zawjatuhu, pale atakapotakiwa idhini mume na mke wake, fil khuruji, kwa ajili ya kutoka nje, lisilati rahim, labda kwa mfano katika jambo la kwenda kuunganisha koo, ameitwa na mama yake, ameitwa na baba yake, ameitwa na kaka yake, ameitwa na watu wake wa karibu, au iyadati almarid, au kumtembelea mgonjwa katika watu wake wa karibu, au qadai hajati, au kukidhi haja laha ambayo ilikuwa inamlazimu yeye, lazima ikidhi asimamie, au libaitiha, au kwa ajili ya nyumba yake, au liauladiha, au kwa ajili ya watoto wake. Faliyadhin laha, basi mwanamume atekana amruhusu huyo mke wake kutoka, lakini atoke hali ya kuwa mwanamke amejistiri. Wa min alkhata'i alladhi yaqau fi ba'dhi alazwaj, na miongoni mwa makosa ambayo yanatokezea kwa baadhi ya wanaume au kwa baadhi ya waume, annahu yamnau zawjatahu min alkhuruji, kwamba anamzuia mume wa mke wake kutoka, asende pahala popote pale, na anamzuia kwamba asifanye jambo lolote lile, hali ya kuwa ukiangalia kwamba sheria inamruhusu mwanamke huyo atoke katika jambo hilo. Fala samha laha bilkhuruj, kwa hiyo anakuwa hamruhusu huyo mke wake kutoka. Wala huwa kharaja maaha, wala hatoki pamoja na yeye. Wala qama bitawfiri hajatiha, wala hasimami huyo mwanamme katika kutekeleza ya zile haja zake huyo mwanamke. Manake mwanamme mume hamruhusu mke wake labda kwenda sokoni, liqadai hajatiha, kwa ajili ya kukidhi haja zake, wala hampi ruhusa ya kutoka huyo mwanamke kutoka kwenda popote pale, wala huwa kharaja maa, wala hamruhusu kutoka pamoja na yeye, wala qama bitawfiri hajatiha, wala kusimama kwenda kutekeleza haja zake. Yani huyu mwanamme hasimami kutekeleza haja za mwanamke. Tumeelewa hapo? Maanake kama sokoni umemzuia sende, ina maana wewe ndio ambaye unatakana ufanye nini? Uende sokoni ulete vitu haja ambazo unazihitajia. Umemzuia sende dukani, wewe ndio unatakana kwamba ulete vitu ndani ya nyumba ambavyo vya kununulia dukani.
Umemzuia labda asende kwao, wewe ndio ambaye unalazimika ufanye nini? Unalazimika kwamba uende nyumbani ukatembelee, uwe na kawaida ya kupita kule. Vipi, ukirudi nyumbani umwambie kwamba mmepita leo kwa mamako na kwa babako, wanaendelea vizuri, kwa sababu ndio unampumzisha na unamfanya kwamba mazali kapita mume wangu ndio shapita mie, lakini kwamba wewe huna mpango nako na yeye mwenyewe umemzuia na vitu kama hivyo. Na hii sokoni, shekhe ametaja mfano tu hapo, kwa sababu ametaja sasa, amesema wa minal khata'i, na miongoni mwa makosa ambayo wako nayo ambayo yanatokezea fi ndani yake baadhi al-azwaji ambao wanatumbukia ndani yake baadhi ya wanaume, annahu yamna'u zawjatahu, anamzuia mke wake min al-khuruji lisuqi, kumzuia kuelekea sokoni, liqada'i hajatiha, kwa ajili ya kukidhi haja zake. Nimefahamu? Na masoko ya wenzetu tofauti na masoko yetu. Yaani usije ukafikiria yani ndio kweli ni mperusa ende. Masoko ya wenzetu tofauti na masoko yetu. Masoko ya wenzetu, yani ukisikia sokoni labda katika mji wa Madina sokoni, yani unajua kwamba soko hili mwanamke anaweza kaingia hata. Nimefahamu? Kwa sababu ni soko ambalo lina nidhamu, ni soko ambalo liko katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Sio masoko ambayo yakwerekwe kama masoko yetu ambayo hana nidhamu, na kwa sababu watu wamekosa Uislamu ndiyo ambayo kapelekea masoko yako kule. Yaani utakuta mwanamume na mwanamume mwenzake hivyo wanavyotaniana sokoni, unasema do, yani hawa ndio wanataniana hivi, hawa ndio wanaambiziana hivi, hawa ndio wanasema maneno haya. Kwa sababu ni maneno ambayo kwa machafu, maneno ambayo kwa mabaya, maneno ambayo hastahiki Muislamu kuyasema. Sasa wewe seuze tena mke wako ndio yuko sokoni, unafikiria atasalimika? Hawezi akasalimika. Kwa hiyo kumzuia ni wajibu juu yako kumzuia asende sokoni, kwa masoko haya ambayo sisi ndio tuko nayo. Kwa hiyo mzuie, wewe ndio uende sokoni na wewe ndio ufanye nini? Wewe ndio wajibike. Kadhalika madukani, katika haya maduka pia, kwamba kumzuia mke wako asiende dukani, labda awe muuza duka mwanamke. Simeelewa? Yaani muuza duka labda mtaani awe ni mwanamke, unaweza kumruhusu kwamba nenda dukani kanunue baadhi ya vitu, kwa sababu wewe ukawa unakariri kila wakati kwenda dukani na duka kule mwanamke. Sasa yeye ushamsalimisha, wewe unakwenda dukani na yuko mwanamke kule, utafanya nini? Utafitinika. Mwisho wewe unaonekana tu ima kwamba mtu kashamwachisha mtu dukani, au kwamba kama yule mwanamke hajaolewa kwa uchache basi mtu ameoa, na hii ni kheri, lakini kwamba mara nyingi inakuwa ni kufisidi tu. Sasa ni jambo ambalo pande zote mbili inatakana zichukue nini? Zichukue tahadhari. Kwa hiyo wanaume wanatakana watekeleze majukumu ya wake zao, ili hawa wanawake hawa wawe katika nidhamu ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa maana mwanamme wewe uhakikishe kwamba nyumbani unaacha vitu vyote, unaacha hali zote nyumbani, na unaweka mazingira ambayo ilikuwa ni mazuri, ili mke wako awe katika hifadhi ambayo ilikuwa ni nzuri. Fayajaluha alatan ala ghairiha tata'arradu liminnati nnas wa taswif fi qada'i ma tahtaju, humjalia huyo mwanamke kwamba yupo katika familia au mjalia kwamba ni familia ya wengine, yani sio kwamba familia yake yeye, ambapo hapo sasa watu ndio wakawa wanamshughulikia huyo mtu, na yeye akiambiwa haja analeta taswifi, anasema nta nta nta, yani hafanyi fi qada'i ma tahtaju, katika yale ambayo mwanamke anahitajia. Wal afdal, na lilokuwa bora, an yakhruja ar-rajulu ma ahlihi liqada'i hawaiji, yani lilokuwa bora na lilotakikana hasa mwanamme atoke pamoja na mke wake liqada'i hawaiji, katika kukidhi zile haja. Waliyakhtara alawqata, na mwanamme anatakana achague nyakati allati ambazo tuqi'uhu fil haraj, la tuqi'uhu fil haraj, ambazo nyakati hizo hazimuingizi mwanamme katika uzito. Atafute wakati ambao anajua wakati huo hautomsababisha mwanamme huyo kuingia katika uzito, wala hautomletea maudhi yoyote yale, katika kuhakikisha kwamba wakati huo ni wakati ambao ulikuwa una faragha zaidi na yeye, ili ende akamtekelezee haja mke wake. Labda mke amekuja akamwambia, nataka kidogo kwenda mjini kuangalia baadhi ya vitu, umengeia pesa juzi, nataka kwenda labda kuangalia baibui, nataka kwenda kuangalia labda kitambaa cha kuja kushona shungi, nataka kwenda kufanya kitu fulani. Basi ikiwa kwamba una wasaa ule kwa mzuri na unajua kwamba kule mjini au kule sokoni kuna mambo ambayo yatamuingiza katika fitina yule mke wako, basi tafuta muda wa faragha, mpeleke mjini. Yani wewe na nenda naye mjini, akesha akakidhi zile haja zake ambazo unazotaka, na hali ya kwa wewe unamsimamia. Wa min huquqi zawji ala zawjatihi, na miongoni mwa haki ambazo Ni wajibu mwanamke kuzitekeleza kwa mume wake, alla tadkhula fi baitihi, asije akamru, alla tudkhila fi baiti, asije akamwingiza katika nyumba ya mume wake, man, yule ambaye la yarda dukhulahu, mume haridhii kuingia kwake mtu huyo, hata ikiwa ni katika watu wake wa karibu. Akasema mimi kakako huyu sitaki aingie nyumbani kwangu kwa hivi vitendo ambavyo alivyokuwa yuko navyo. Basi yule kaka yake akija aangalie kwamba nani, aulize, kaja mtu kugonga hodi, unayo ile ya kuweka ile kamera ile ya kumuona mtu nje nzuri ile, kwa sababu mume mke hata sauti pia hatotoa, ataangalia tu, ah, huyu ni mtu fulani, ah, huitikii tu, ala mtu haitikii, atagonga wewe, ataona mwisho hamna watu. Umefahamu? Kwa sababu huyu ni katika yule ambaye amezuiliwa, asimruhusu kuingia ndani, kwa sababu akiingia ndani atafanya mambo ambayo kwa si sahihi. Na ikiwa kwamba hakuna ile, utamuuliza nani, akisema mie kakako mtu fulani, ah, basi msubiri mume wangu, mie kidogo nina kazi au nina jambo fulani hivi hivi. Umefahamu? Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo mwanamke anatakana alitekeleze, pamoja na kwamba gumu, lakini kwamba anatakana alitekeleze. Fala yahillu lilmar'ati, kwa hiyo si halali kwa mwanamke an ta'dhina lirrajuli, kuidhinisha kuingia kwa mwanamme, yani ndani ya nini? Ndani ya nyumba, au imra'atin, au mwanamke, min alaqaribi, katika jamaa wa karibu, au alabaidi, au katika wale wa mbali, fi dukhuli manzili zauji, katika kuingia nyumba ya mume wake, illa, isipokuwa man, wale ambao alimat, anajua mwanamke, au dhannati, au anadhania, anna zauja la yakrahuhu, kwamba mume wake huyu ambaye alomwingiza hamchukii, hana mruhusu, kwa maana huyu angelikuwa mwenyewe ingemruhusu, hapo ndipo atamruhusu. Lakini leo mwanamke amesoma tu shule usekulani huko, amesoma na rafiki zake wa kiume na rafiki zake na watu tofauti tofauti, kwa pengine ametoka nje pale, amemwaga kitu, amemwaga labda vumba, akamwona rafiki yake pale, ah, kumbe unaishi hapa? Eh, naishi hapa. Eh, karibu sana nyumbani na vitu kama hivyo. Sasa mwanamke amwambia yeye naishi hapa, basi naomba unikaribishe ndani. Anamwambia ah, mume wangu sasa hivi hayupo na wewe sijaambiwa nikuruhusu nikukaribishe ndani. Kuna watu ni wazembe sana, wamezembea sana. Kuna mwanamke mmoja yeye amesoma na mtu tu, kusoma na mtu, yule mtu akapita pale akamwambia, kumbe unaishi hapa? Sema yeye naishi hapa mie na vitu kama hivyo. Akamwambia ah, basi sawa, nitakuja kutembelea siku moja. Akaja kutembea. Sasa alipokuja kutembea, ametembea maeneo yote, sijui mnafahamu kikwambia hivyo, yaani ametembea maeneo yote mpaka ambayo alikuwa hastahili kutembea akatembea. Na mwanamke akikaa faragha na mwanamume, shetani anakuwa watatu, anatia ushawishi huku, anatia ushawishi huku, mpaka tena mtu anakuwa wanaingia katika uzinifu. Kwa hiyo akazini naye. Baada ya kuzini naye tena mtu akajuta pale na vitu kama hivyo, na mengi yakajiri hapo. Lakini haya yote yamepelekea kwa sababu huyu mwanamke amemwingiza ndani mwanamume ambaye mume wake kwanza hamjui huyo mwanamume, akesha bila idhini ya mume wake. Sasa unategemea kitu gani hapo kama si uzinifu? Nategemea kwamba hapo patapatikana uzinifu. Kwa hiyo wanawake wanatakana wafahamu haya, lianna al-asla, kwa sababu asili tahrimu dukhuli almanzili al-insan, ni uharamu mtu kuingia nyumba ya mwanadamu hata yujadu al-idhnu, mpaka ipatikane idhini fi dhalika, katika jambo hilo, minhu, kutoka kwa yule mwenye nyumba, au mimman adhina lahu, au katika wale ambao walikuwa wamewapa idhini bidhalika, kwa jambo hilo, au arafa ridahu, au akatambua kuridhia kwake, biitradi al-urfi bidhalika wa nahwihi. Fafi hadithi Jabir, katika hadithi ya Jabir anasema walakum alaihinna, na hao wanaume wana haki juu ya wanawake, alla yutina furushakum, kwamba nyinyi wanaume mna haki juu yao hao wanawake. Alla, anasema Mtume swalla sallam, walakum, na nyinyi mna haki wanaume, alaihinna, juu ya hao wanawake, alla yutina furushakum, kwamba hao wanawake wasije wakamruhusu mtu yoyote akakanyaga matandiko yenu yoyote yule, takrahunahu, ambayo nyinyi mnamchukia mtu huyo, asije akamruhusu kwamba karibu ndani, karibu kae hapa, karibu kadha. Jambo hilo ni jambo ambalo lilikuwa halitekani. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yu'minu rajulu, anasema wala yu'minu rajulu rajula, wala asiongoze mtu kumuongoza mtu mwingine fi sultanihi, katika utawala wake. Yani huyu mtu labda rafiki yako unamheshimu mwenyewe, akaja nyumbani kwako, kisha yeye akachukua madaraka akawa anaongoza nyumba yako, la, haitakikani hivyo. Au labda shekhe wako unamheshimu, kaja nyumbani, we nani njoo, la, anatakikana kwamba atii amri ya pale nyumbani. Tumefahamu? Sio shekhe wangu huyu, lakini Hakuna cha shekhe, hakuna cha nini. Ndani ya nyumba yako bosi ni wewe. Baadhi ya watu walipokuwa kwamba wamefahamu vibaya, wao wakawapa ruhusa mashehe zao ndani ya nyumba zao. Labda shekhe wake anasema, "Unajua bana, wewe mwanafunzi wangu ni katika mwanafunzi mtiifu sana, lakini mimi leo nimetamani mwanamke na sijui nani yani. Ah, basi sawa, hamna tatizo, mke wangu yupo, sijui umefahamu, au mwanangu wa kike yupo. Wewe mwanangu, hebu njoo hapa, shekhe wangu leo ametamani kitu adhimu sana, na mimi sijawahi kumkera shekhe wangu hata kidogo. Nataka kwamba wewe ukamtekelezee hicho kitu, ametamani mwanamke." Na watu walikuwa wakiyafanya hayo. Au shekhe anasema yeye katamani liwati, kwa hiyo anamchukua mtu mwanawe wa kiume anampeleka kwa shekhe kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya liwati. Ah, leo tena ukaa baadaye akasema, ah, shekhe wangu leo ametamani jambo kubwa kweli kweli, yani ametamani liwati, kwa hiyo nimeenda kumtekelezea mimi. Yaani ima yeye mwenyewe yule mtu au ana ndio ukaona kwamba jamii imeharibika, liwati zikawa nyingi na uzinifu ukawa ni mwingi sana huko zamani. Katika miji hii hayo yalipita, watu wakawa ni wenye kuyafanya kwa wingi hayo, kwa sababu shekhe tu kasema. Sasa shekhe kasema jambo gani? Shekhe ametaka jambo gani? Jambo la haramu. Vipi litekelezwe jambo la haramu? Hakuna shekhe wa sampuli hiyo, huyo ni shehena aliosheheni madhambi. Kwa hiyo anatakikana apigwe vita, abainishwe kwamba huyu sio mtu wa dini, bali ni mtu ambaye amejivisha vazi la dini, lakini mwenyewe si mtu wa dini. Kwa hiyo si halali wala haifai mtu kumuongoza mtu mwingine katika utawala wake. Wala yaqudu fi baitihi ala takrimatihi illa biidhni, wala sikae mtu katika nyumba yake huyu mtu mwingine katika sehemu ambayo ilikuwa tukufu mno, ambayo sehemu hiyo mwanamke anaiandaa special kwa ajili ya mume wake, labda katika meza ukumbini pale kuna meza nyingi, kuna viti vingi, ambayo sehemu hii anakaa mume wake special. Yule mtu akaenda kujiweka, la, haifai, ni jambo ambalo lisilofaa. Hadithi amesimulia al-Imam Muslim. Wa takrimatuhu al-mawdhu al-khas al-mu'addu liljulusi ar-rajuli min al-fursh, na takrimatuhu ni ile sehemu ambayo ilikuwa maalumu iliyoandaliwa kwa ajili ya kukaa mume katika yale matandiko. Wa min huquqi zawji, na miongoni mwa haki za mume ambazo mwanamke anatakana azitekeleze, alqawamata alaiha fayajibu alaiha an tuti'ahu fil ma'ruf, ni kule mwanamme kumsimamia huyu mwanamke. Kwa hiyo amepewa jukumu mwanamme amsimamie mke wake. Kwa hiyo huyu mwanamke ni wajibu juu yake kutii, akielekezwa fanya kitu fulani, basi ajitahidi kutii, asiwe mkaidi, asiwe mzito, wala asiwe kwamba ni mwenye kuleta maneno. Na wewe una maudhi kweli kweli, yani wewe umefanya hichi sasa hivi, si uniachie mpumzike, unaambia fanya hichi, fanya kile, fanya kile. La, mwanamke anatakana afanye utiifu, na kwa sababu mwanamme ambaye alikuwa anafahamu dini anamwonea huruma mke wake, si kwa maana labda wewe kachukua hichi kabla hajaenda kuchukua, ah, hicho kiache, njoo hichi, ah, hicho usi nini, ah, njoo hafanyi hivyo mwanamme, bali atakuwa anamwamrisha katika njia ambayo ilikuwa ni nzuri. Nenda kachukulia kitu fulani, kashakuja kuchukua, ah, umesahau kitu fulani niletee. Ah, sasa mume wangu, yani kitu hicho si ungenyanyuka tukaenda kuchukua? Baadhi ya wanawake si wajibu hivyo, wao wajibu. Katika baadhi ya familia watu wanajibu hivyo kwamba si ungenyanyuka tukaenda kuchukua tena mpaka hicho. Sijui umeelewa hapo? Sasa hawa ni wanawake ambao walikuwa hawajapata mafundisho ya Uislamu. Mwanamke ambaye alikuwa amepata mafundisho ya Uislamu hawezi kuyafanya hayo, bali atanyanyuka, atakwenda mwenyewe mwanamke kuchukua, na vile vile hatokubali hasa hata kile chakula chake, kile chakula chake ambacho anachopika yeye, akesha akajua kwamba chakula hichi ndicho ambacho atakachokuja kula mume wangu, hatokubali kumpa fursa mtu mwingine ampikie mume wake. Sijui umefahamu? Mwanamke wa Kiislamu hakubali kabisa, yani mapishi yake ambayo anampikia mume wake kuyahamisha akampa mtu mwingine ndio apike kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mume wake. Mwanamke ambaye alisoma dini yake hakubali jambo hilo, kwa sababu ndani yake kuna fadhila kubwa. Mwanamke kupika, kumpikia mume wake kuna fadhila kubwa. Kwa hiyo watu wakiingiza wafanyakazi ndani ya nyumba, basi wale wafanyakazi wawapikie watoto, lakini chakula cha mume apike mke mwenyewe, asipike mfanyakazi. Lakini haya watu hayaelewi, watu hayajui. Wanawake wengi wa Kiislamu hawafahamu haya, hata hao wanaume vile vile hayaelewi haya, wakawafahamisha hao wake zao. Kwa hiyo mwanamke anatakana amtii mume wake katika yale ya wema ambayo walikuwa wanamwamrisha, kwa sababu aya tumekwisha kutangulia kusema kwamba Allah amesema arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba Allah amewafanya wanaume kuwa ni wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo mwanamke anatakana atii yale ambayo atakaoamrishwa na mume wake. Sha'nu min shu'uni nasi, Sighar au kibar, la budda min mas'ul. Jambo miongoni mwa mambo ya watu, liwe dogo liwe kubwa, hapana budi lazima apatikane kiongozi. Yatahamalu mas'uliyatu fihi, ambaye atakayeweza kustahimili na kuvumilia yale masulia, yale majukumu. Wayasa lihifadhi ala kiyani almas'ul anhu wa himayatuhu walirtiqai bihi wa mani ma min sha'nihi an yadkhula ad-dararu alayhi, na yeye atafanya bidii katika kuyahifadhi hayo mambo yasije yakaingiliwa na mambo ambayo yalikuwa madhara. Wa aslu al-usrati min az-zawji waz-zawja, na asili ya familia ni kupatikana mume na mke. Fala budda min an yakuna ahaduhuma mas'ula anil usra, kwa hiyo hapana budi lazima mmoja katika mke na mume awe ni kiongozi anil usra, kuongoza ile familia. Falmar'atu bitabi'iha wa khasaisiha la tatanasabu ma hadha ad-dawr, mwanamke kwa yale maumbile yake na zile tabia zake na mambo ambayo alikuwa amehusishwa nayo hanasibiani kabisa kwamba yeye ndiyo awe kiongozi wa jukumu hili. Fajuilat alqawamatu lirrajuli, kwa hiyo ule usimamizi ukajaliwa mwanamme, yani akajaliwa awe nao mwanamme. Lima faddala Allahu bihi arrajula ala almar'a, kwa yale ambayo Allah aliyomfadhilisha mwanamme dhidi ya mwanamke, fil aqli, katika akili, warai, na katika rai. Wewe huoni kwamba panatekana ushahidi mwanamme mmoja kwa wanawake wawili? Yaani hawa wanawake hawa wawili ndio anasimama mwanamume mmoja katika ushahidi. Umefahamu? Yaani wao kutokana kwamba ni wafinyu wa rai na fikira zao ni ndogo sana, na Mtume swalla salam amesema naqisati al-aqli wa dini, hawa wanawake ni wapungufu wa akili na dini. Umeelewa hapo? Kwa maana wao ni wapungufu wa akili na dini. Kwa hiyo yeye hastahiki kabisa kuwa ni mwenye kuongoza familia. Lakini leo katika jamii nyingi sana na familia nyingi sana, mwanamke ndiyo amepewa mamlaka makubwa sana katika nyumba. Yaani yeye mwanamke ndiyo anaongoza nini? Anaongoza nyumba, anaongoza familia. Mwanamume yeye atakaloamrishwa na mume wake, hewala bibie, hewawa bibie, hewawa bibie. Yaani kila analoamrishwa yeye hewala. Leo bana nataka kwenda Arusha roho, hapa Arusha roho hapa mimi ndo nimealikwa kwamba nipande katika kile kinu kile. Akisha mimi ndo manake nitumbuize kweli kweli yani. Sijui unaniambiaje mume wangu, manake katika hili nataka kwamba nionyeshe kwamba mimi ndo mke wako. Nimefahamu? Sema tena utawapata kweli kweli, maana uta nini hasa na mambo unayaweza mke wangu wewe. Hey. Sasa mume anafanya nini? Anaruhusu hayo kwa sababu amempa mamlaka nani? Amempa mamlaka mke amuongoze katika kila jambo, si jambo ambalo liko la sawa. Wa quwwati nafs, na vile vile kwamba mwanamume yuko juu katika ile nafsi yake kuwa na nguvu zaidi. Mwanamke ni mwepesi sana, yeye afanye jambo kidogo tu basi anakimbilia katika nini? Kulia dogo tu, labda neno tu au kitu fulani tu, mwanamke anakimbilia katika kulia kwa sababu ni mwepesi sana. Lakini mwanamume yeye misukosuko mingi anakuwa katika kuvumilia, na akionekana mwanamume yeye jambo dogo tu analia, fahamu kwamba huyu ima katika kuishi kwake aliishi sana na wanawake mpaka wale wanawake wakamwathiri. Yaani jambo dogo tu basi analia. Huyu si mwanamume wa sampuli ambayo alikuwa kiume kweli. Labda akiambiwa kidogo tu hivi, wewe mume wangu wewe kadha kadha kadha. Sasa huyu mwanamume gani yani? Huyu mwanamume sampuli gani? La, si mwanamume ambaye alikuwa yuko madhubuti. Naam. Lirijali alayhinna daraja. Allah mwenyewe amesema katika Qur'ani, wanaume kwa juu ya hao wanawake wana daraja. Faja'ala lahu alqawamata ala almar'a, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kajalia ule usimamizi, yani akaujalia kwa mwanamume kumsimamia mwanamke, minataadibi, katika kumwadabisha, watadbiri, na katika kupangilizia mambo, walhifdhi, na katika kuhifadhi, wa mani'iha, na kumzuia huyo mwanamke, mimma yaudu alaiha, katika yale ambayo atakayokuja kwake yeye katika mambo ambayo kwa mabaya, wa ala usratiha, na katika kuhifadhi na kuizuia familia yake bidhara, na mambo ya madhara yasiyofike. Wa faidatu hadhihi alqawama, na faida ya usimamizi huu, aidatu ila almar'a, faida kubwa inarudi kwa mwanamke. Lakini wanawake hawaelewi hayo. Faida kubwa wa usimamizi huu ambao alikuwa mwanamme, faida kubwa inarudi kwa nani? Inarudi kwa mwanamke. Haithu wajaba ala rajuli alamal, kiasi ambacho sheria imewajibisha kwa mwanamme kufanya kazi, ala siyanatiha, juu ya kuhifadhiwa nani? Juu ya kuhifadhiwa mwanamke. Mwanamme ndio ambaye amewajibishwa kufanya kazi. Leo watu kwa sababu hawafahamu Uislamu wakaja na maneno tofauti tofauti. Usiwe goalkeeper wewe. Goalkeeper mnamjua? Goalkeeper si ampelekwa mpira na daka. Kwa hiyo anasema kwamba usiwe goalkeeper wewe, uletewe tu dake. Wanaume sasa hivi sio kuaminika. Lazima uwe Ni mtu ambaye una sehemu unategemea. Mwanamke anashawishiwa hivyo. Kumbe huyu ambaye anakuja kumshawishi mwanamke hivi, anamshawishi katika ushawishi ambao ni kwa mbaya. Mwanamke anapotoka akaenda na yeye kazini, akawa sekretari wa bosi, wewe unafikiria, unategemea kwamba kutakuwa kuna kheri? Hakuna kheri kule, kule hakuna kheri, na matokezo yake hata zile haki zako hazitekelezi. Inawezekana usiku kaambiwa jana na bosi wake kwamba afike kazini mapema. Bosi ametamani chai ya karafuu na tangawizi. Kwa hiyo kesho natakana ufike saa 1 ushafika hapa. Atakupigia simu wewe, mume wangu leo nunua boflo na fursana, mimi asubuhi kesho sipiki chai, natakana kazini nifike mapema. Sasa wewe unafikiria ametekeleza haki hapa? Amekutekelezea haki wewe au anakimbilia kazini kwenda kutekeleza haki, kwenda kumpikia chai bosi kule? Sasa mume wewe au yule bosi kule kazini? Lakini watu kwa kuwa wameangalia dunia, hawajaangalia dini na kuangalia akhira, ndiyo ikapelekea hayo yote ajiri. Wallahi haya yapo katika jamii, yapo katika majumba. Watu wanaambiwa kwamba anunue mikate ya Baharesa, watu watakula mikate ya Baharesa labda na hizo juisi ambazo zinatengenezwa hizo katika viwandani. Watu ndo wanamkia hayo kwa ajili ya watu kuwahi wapi? Kuwahi makazini. Mtu akifika kazini, mwanamke kule, jambo la mwanzo anafikia kazini kusafisha sehemu ambayo bosi anokaa, akesha kumpikia chai na kuandaa, na anajiremba vizuri mno kwa ajili ya bosi yake. Na bosi anamwambia, mimi kinywa chai napenda nikuone uko mbele yangu. Mke wa nani? Mke wa mtu. Anamwambia maneno hayo. Na mke, vipi bosi umeridhika? Maana mimi umeniambia nisiondoke kwanza, sifanye shughuli nyingine mpaka umalize kunywa chai. Ah, umeridhika na chai imekwenda sasa. Yaani najisikia burudani kabisa, chai inapita. Yaani nakunywa chai nikikuona hapo basi chai inaburudika sana. Bwana fulani ingekuwa hayupo, mzigo ungechukua mie. Kadha wa kadha na maneno mengi tena anafuata. Watu wengine wanafikia pahala kuvunja ndoa za watu. Mmoja yeye anataka kwenda hija, amekuja kumuuliza ustazi, anamwambia kwamba bana, mimi nimefanya jambo baya sana. Jambo gani umefanya? Baya alisemeki. Mimi bana nimevunja ndoa ya mtu, mimi nilikuwa bosi, sekretari wangu alikuwa mwanamke, kwa hiyo nimekwenda mbio mbio mpaka nikavunja ndoa ya mtu. Amevunja maana yake amezini naye. Lakini sasa nikatubia baadaye, ikabidi yule mwanamke nimuoe na vitu kama hivyo, kwa sababu kule ndo kaachwa. Nikamuoa mimi, lakini bado naona kwamba nataka nisafishe madhambi yangu. Vipi? Tena baadaye akapita mazungumzo. Lakini hii inaonyesha kwamba namna ambavyo ilivyokuwa inapelekea kwamba mwanamke akiachiliwa, akitoka ndani ya nyumba akaenda kufanya kazi nje huko, basi fahamu kwamba huyu mwanamke kwanza unamuondoshea haya yake. Mwingine anasema maisha magumu. Sasa sawa, maisha yawe magumu, ndio wewe mwanamume hanti hayo maisha yapiganie, nenda mbio ili maisha yawe mepesi. Mwanamke si mtu wa kufanya kazi. Mwanamke ni mtu ambaye alikuwa dhaifu, anaweza akarubuniwa kwa kitu chochote kile, akaburudika, akarubuniwa na yeye akafanya nini? Akarubunika. Kwa maana ni mtu ambaye alikuwa mwepesi sana na uzinifu ni mwingi sana, na wengineo wanafanywa vitendo ambavyo vilikuwa kinyume na maumbile. Sasa mwanamke anasema mimi nikizini na huyu nitapata ujauzito, kwa hiyo mimi bora nifanye kwa kinyume na maumbile. Kama mmoja yeye vile vile anakwenda hospitali, anaambiwa kwamba wewe huna huruma na mke wako, yaani wewe ni mtu mbaya sana, wewe ni kadha, wewe ni hivi, wewe ni hivi. Kwani mmefanya nini? Madaktari wanamshambulia. Wewe unakwenda kinyume na maumbile na mke wako, hapa kaja anajifungua anapata shida. Sasa mimi jambo silikumbuki wala sijui hasa mimi. Kumbe yule mwanamke ndiyo yeye akitoka huko anaenda huko anakutana na wanaume wanao anaburuniwa kwa maneno, na yeye anaingia katika maneno hayo, anakuwa katika hali hiyo, hatimaye anafanya nini? Anaingia katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu watahadhari sana na wanawake, na tahadhari ambayo inaonekana kwamba wewe ikiwa na mke wako, mzuie mke wako abakie nyumbani. Maanake mimi ndo shamuoa mfanyakazi, itakuwaje sasa? Utajua mwenyewe. Lakini kwamba wewe una haki ya kumzuia mke wako akae nyumbani kwako akutumikie wewe. Wewe ujisikii fahari kwamba unarudi kazini unamkuta mke wako amekuandalia vitu na ameandaa vitu kwa ajili yako wewe, na wewe unafika pale unapokelewa na mke wako. Lakini unarudi kazini sasa, yeye hajarudi kazini, chakula cha mchana upike wewe, sijui tena na watoto hapo wako nyumbani, akesha vile vile kwamba aingizwe mfanyakazi ndani ya nyumba yako, wakati kwamba wewe umeoa una mke, kwamba mke hajarudi kazini.
Unarudi nyumbani wewe sasa unakaa unamsubiri arudi kazi. Baadhi ya wakati anakuambia usharudi, basi hebu andaa huko, mimi nitachelewa kidogo maana bosi kanzuia huku. Akesha ukisha kuandaa uje nichukue saa 12 za jioni. Na mtu anafanya nini? Anatoka anakwenda kumfuata mke wake. Maisha kusaidiana bana. Sasa maisha gani haya? Haya ndio maisha ya Uislamu ambao uliokuwa umeelekeza hivi. Haya sio maisha ya Kiislamu. Maisha ya Kiislamu mwanamke anatakana abakie ndani ya nyumba yake amhudumikie mume wake. Lakini wapi, ulimwengu umebadilishwa, ulimwengu umeharibiwa. Ndio ukaona sasa wanawake na wao wanapigana vikumbo na wanaume makazini, kwenye zege na sehemu nyinginezo, yani sehemu tofauti tofauti wapigana vikumbo. Sababu maisha haya sio kumtegemea mwanamume, mwanamume sio kutegemewa. Haya ni maneno ambayo shetani ameingiza katika vifua vya wanawake ili wanawake awatumilie katika kupotosha Uislamu na kuwapotosha watu. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wanatakana walizingatie. Wanawake wao wanatakana walifahamu hilo, wamche Allah, wajitahidi watekeleze amri ambazo walizokuwa wameagizwa, ambayo miongoni mwa amri hizo Allah anaambia karna fi buyutikunna, bakieni majumbani mwenu. Na vile vile na wanaume na wao wanatakana watekeleze haki kwa hawa wanawake zao, kwa maana yale majukumu ambayo walikuwa wamepangiwa kisheria watekeleze. Na baadhi ya kati wanawake hawana subra, hawana takwa, wanasema sisi tuna haki zetu nyingi, wanawake wanaume hatutekelezei. Ndio maneno yao ambayo wanazungumza kwamba sisi tuna mambo mengi, wanaume hatutekelezei. Sasa fanya subra, wakati kwamba wewe umemwambia mume wako kwamba nataka kitu fulani, akwambia fanya subra, basi fanya subra, na akipata atakutekelezea kwa sababu wewe ni wake. Sasa hili ni jambo ambalo watu wanatakana watekeleze, na haki ziko nyingi sana, lakini na muda ushatuacha mkono. Tutakuja kuendelea katika sehemu nyingineyo, sababu pia kuna haki za mwanamke ambazo mume anatakana azitekeleze. Kwa hiyo inawezekana kwa pengine wiki itakayokuja insha Allah tukasoma au tukaendelea na muhadhara huu kuangalia yale ambayo yanajiri katika masala haya, kwa sababu haya ni masala ambayo yalikuwa ni muhimu sana katika jamii ya Kiislamu. Wanawake wanatakana waelimishwe Uislamu uliokuwa sahihi, wautekeleze ndani ya majumba yao, kuwatekelezea waume zao. Na wanaume na wao vile vile wanatakana wafundishwe Uislamu uliokuwa sahihi, waufahamu, wautekeleze ndani ya majumba yao. Kila mmoja akifahamu Uislamu uliokuwa sahihi kwa mujibu wa ile nafasi yake ambayo Uislamu uliokuwa umempa, basi jamii itatengenekea. Tukiwa sisi tutatengeneza jamii ya Kiislamu katika majumba yetu, wallahi jamii nje itatengenekea, tena itakuwa katika pahala ambapo palipokuwa pazuri kabisa. Lakini kwa kuacha mafunzo yaliokuwa sahihi watu kuya practice ndani ya majumba yao, ndiyo unakuta jamii inavurugika na inaendelea kuvurugika. Nasallallahu alafia wasalam. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala tupe tawfiki na atupisishe katika haya, na yale haya yawe ni yenye kuwanufaisha sisi wanaume, yenye kutunufaisha sisi wanaume, kadhalika yenye kuwanufaisha wanawake wa Kiislamu. Allahumma amin. Wallahu a'lam.